Habari za asubuhi. Pia naombeni mnisamee, naomba radhi kwa kuchelewa kufika katika meeting hii na nyinyi. Na pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na baraka zake mpaka mmefika hapa kwa ajili ya jambo langu la leo. Hivyo basi maswali yatakuja baada ya kuongea mimi.
Mimi naomba Masha nikukaribishe rasmi tuonyeshe jambo. Yaani hapa kinachotakiwa jambo. Tuonyeshe jambo, jambo.
Na macho ya kuangalia
Watu andaeni macho, masikio.
mara zote zingavua nguo hapa watu wakakukimbia.
Facebook, Instagram zote wawe live. Jambo ndio hili hapa. Karibu Masha, tuonyeshe jambo.
Mkasi kwanza. Bismillah. Kwanza kabisa jambo langu kama jambo langu hili hapa. Saidia kutoa hapo. Na Charo.
Wow.
Jambo langu ni hili hapa leo. Wala sina mambo mengi. Baada ya hizo picha zangu ambazo zinatindi kwa muda mrefu nasikia joto. Hilo ndio jambo langu. Namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo Masha nimekuwa ambassador wa Nacharo kama Nacharo. Nina Charo lakini sio mcharo. Na nina Charo lakini sio mchawi. Ila anasikia nzuri ambazo anaweza akaposti.
Hatari, eh?
Ziwa kama ziwa, kwa sababu kuna watu ambao wenye manyonyo kama mimi wanatafuta sidiria ambazo ni nzuri lakini hawazipati, zinapatikana kwa Nacharo. Lingine kabisa, na sio sidiria tu, kuna watu ambao walikuwa wanashangaa picha zangu za jana nilizopiga. Ni shughuli ya shibu, yani kigodoro, niko live. Sina ubabai. Shepu kama shepu.
Una ubaba.
Nina mkanda hapa huu hapa. Maana tuzuri sehemu nikasema labda imekuwaje sijui. Yaani niko live nimejichangamsha na vindimu, yani niko pambe kama unavyoniona. Ambassador kama ambassador, yani. Wanachama.
Ungepanda juu tu tuone unapomuona. Ungepanda juu. Ungepanda juu kivua kigodoro.
Kigodoro hiki hapa, maana nilikuwa baada ya kuvaa kwa ndani nimejisahau, nimekivaa nje. Jamani. Chuchu kama chuchu. Masha Manyonyo niko live. Jambo langu ni kama hili. Na pia vile vile ndani nimevaa mkanda. Mimi nina Charo.
Basi vaa.
Hapana. Tuvue ama? Niko live jamani. Vigodoro kama hivi hapa vote vinapatikana kwa Nacharo na sio sehemu nyingine, ni hapo Sinza. Hili ndio jambo langu kubwa, waandishi wa habari. Kama mnavyojua, Chura Superstar niko hapa nyumba ndogo kama nyumba ndogo, sina ubabai na sina lingine la kuongea zaidi ya hilo, na nawashukuru pia ndugu watangazaji kwa kuja hapa, kwa sababu pia hili ni swala ni kama watangazaji ni watu wangu ambao nashare nao kabla bado sijakuwa Masha. Hilo linajulikana na wao pia ndio wamefanya mimi nimekuwa nani? Nimekuwa Masha na mpaka leo hii nimekuwa balozi wa Nacharo. Kwa hiyo ninashukuru sana. Nitasaini mikataba hapa mbele yenu. Tayari kila kitu kitakuwa poa. Maswali mnaruhusiwa pia.
Jamani, kabla ya maswali, kama tulivyosema, Masha alikuwa na jambo lake na mimi nilikuwa sipaswi kulisema, kwanza alisema yeye mwenyewe. Mimi naitwa Dasalma, ni msimamizi wa maduka ya Nacharo Ladies Point. Niko hapa leo live na Masha Malava. Tunampa ubalozi rasmi leo. Leo rasmi tunampa ubalozi Masha rasmi na tunamsainisha mkataba wake hapa leo na kumkabidhi kila kitu chake. Yaani live. Karibuni kwa maswali, mkataba unakuja.
Masha, ulienda Uturuki kufanya nini?
Nacharo ni anasidiria nzuri kama mnavyoona. Nacharo ni mchawi. Nacharo sio mchawi. Nacharo ana bidhaa nzuri tu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiona jamani, wale wa mama na nyinyi watangazaji pia, kama una mwanamke wako ana maziwa makubwa, ni vyema umpeleke Nacharo Sinza.
Na kama ana shape.
Na kama pia ana shape, vigodoro pia vipo. Maana mimi siku zote nilikuwa natafuta size ya sidiria yangu. Nimekosa miaka yote, lakini sasa hivi nimepata. Na mwisho wa siku sidiria zinanipendeza na mwenye duka mpaka kanipenda, kaamua fanye nini? Anipe uambassador.
Lakini Masha, kwenye uliposti kwamba upo kwenye chumba cha kufanya upasuaji, wale unafanya surgery ya kifua chako, uone kwamba Watanzania unawadanganya sasa.
Nacharo ana bidhaa nzuri ambazo ni suluhisho la mwanamke wako Kalmastori. Nacharo ni yuko pambe.
Masha, sisi tumetoka mbali, tumekuja kwa ajili yako, tunaomba ujibu vizuri maswali. Mbona unatudharau sasa?
Nacharo ana bidhaa nzuri jamani. Kiukweli mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mpaka najikuta na kuwa I'm let down. My sister, my bro, wote mlikuwa hapa. Kwa hiyo na sio pia.
Masha, mkataba wako ni wa muda gani?
Mkataba wangu ni wa mwaka mzima. Hayo ndo maswali ambayo nataka, sihitaji maswali mengine.
Sisi tunajua jana
Mkataba wangu ni wa mwaka mzima.
Na ukiwa kama balozi na unapewa uzoefu na kutumiwa,
Eh?
unajibu kuhusu promotion za biashara labda.
Sogea huko, sisikii vizuri samahani. Yaani nataka maswali kama hayo. Sijakuja hapa kwa vitu vingine.
Okay.
Yeah. Nioji kuhusu picha.
Biashara unafanya ni ya urembo of course, na ulitangaza na ushakuwa balozi wa makampuni mbalimbali ya vitu vya urembo urembo kama sabuni.
Yeah.
Unaweza vipi kujibia kama brand ambassador kwa kampuni za vitu vya urembo?
Sisikii vizuri, huwezi amini. Wallahi sifanyi vibaya, yaani sikudharau. Na kuomba samahani. Yeah.
Masha, wakati huko Uturuki ulionekana na dokta unaongea, tunataka kusikia mlikuwa mnaongea nini wakati
Eh. Hapo tunaongelea kuhusu Nacharo na kuhusu picha. Nimesema maswali nataka hayo wewe. Siongelee kitu kingine kwa sababu hapa tuko kwa Nacharo. Hatuwezi kuongelea vitu vingine. Labda tuelewane.
Watanzania wanataka kujua Watanzania.
Hapana.
Sababu uliomba Watanzania tukuombee na tukakuombea leo.
Nikiwa tayari kusema hivyo nitasema. Hapa niko tayari kwa ajili ya Nacharo.
Nacharo na Masha, I mean na Masha, not Masha by the way. Nacharo, Ladies Point pamoja na Masha tuko pamoja.
Yes.
Naomba nianze swali hili kwa Nacharo. Wakati una face Masha, unajua kwamba alikuwa hayuko Tanzania, alikuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Natamani nifahamu kwanza, lipi lilikuwa ni wazo lako la kwanza kumpata mrembo huyo? Lakini pia nataka nifahamu kwa upande wa Masha, tunafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki kuwa na umbile kubwa la maziwa. It's okay. Mwanzoni kabla hujakutana na Nacharo, ulikuwa unanunua hizo sidiria wapi?
Safi kabisa. Kabla bado sijakuwa popote na sijaenda popote, nilianza kwenda kwa Nacharo. Unaweza ukaingia katika akaunti yangu na niliposti kwamba nimevaa kipensi. Kuna picha ambaye nimevaa kipensi na sidiria nyeusi ya kukata kama crop top. Nilipiga nikiwa nimesimama hivi. Nadhani umeiona. Kweli si kweli? Au nimekosea kukujibu?
Kweli Yeah.
Si nimekujibu vizuri? Ehe. Baada ya hapo nikamwambia Nacharo, niko busy na kazi zangu. Nikimaliza kazi zangu nitakuja tufanye kazi yako ya uambasada.
Yeah, okay.
Yes.
Na unashauri vipi warembo wenye maumbile makubwa ambayo yanafanana na kwako?
Ilikuwa hivyo.
Sababu kuna baadhi ya warembo pia wameonekana mitandaoni wakionyesha size ya maziwa yao pia kwa ukubwa. Wale nao unawaambia neno gani kuhusiana na design?
Kwa mimi naweza nikawaambia kitu kimoja, watu ambao wenye maziwa kama mimi na watu ambao hawana shepu wanaruhusiwa waende kwa Nacharo, ni suluhisho lao, kwa sababu wanapata tabu. Kuna application ya kutengenezea shape. Haina haja ya kwenda kwa clickation kutengeneza shape huko katika mitandao ya kudownload hiyo. Unaweza ukamfuata Nacharo, ukapata kigodoro chako kimoja, ukapata sidiria yako ya kutosha, na ukapata mkanda na ukapata picha kama ya kwangu. Ndugu mtangazaji.
Nacharo yuko vizuri by the way kwenye hiyo engo yako.
Yeah.
Ningehitaji kufahamu kitu kimoja. Tumeona pia kuna baadhi ya warembo wanaonekana pia wamevalia vigodoro halafu wanasemwa vibaya. Hamisa Mobetto walisema amevaa kigodoro, lakini pia na warembo wengine. Wewe umesimama hapo kama ambassador. Hebu tupe kidogo point yako, what's your tip kuhusiana na vigodoro?
Kwa mimi ninavyoweza kusema kitu kimoja. Kwanza kabisa nikujibie hapo kwa Hamisa. Ni mrembo wetu wa Tanzania hapa. Maanake ndio binti ambaye anakimbiza kwa sasa hivi. Hamisa Mobetto kama Hamisa Mobetto, kwa mimi ninavyojua, kama aliongea kuhusu vigodoro, yeye ni kwa anavipenda. Naweza nikakujibia hivyo kwa sababu mimi Hamisa toka nimjue, ninamuonaga na shape yake ile. Namjua toka enzi hizo anapenda kuimba, yani huko ilikuwa Mikocheni huko. Anaenda katika hizo after school bash. Ushafahamu? Lakini Hamisa kama Hamisa yeye alivyo, hajawahi kuvaa vigodoro hata siku moja. Hapo napinga, sijawahi kuona hiyo interview yake.